Amen. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Ni neema tosha Bwana ametuwezesha wewe pamoja na mimi kukutana madhabahuni muda huu mzuri sana. Na siku ya leo ninaomba niseme na wewe kwa habari ya roho ya hofu ama roho ya woga, roho ya woga, roho ya hofu. Umekuwa mfumo wa adui kuhakikisha kwamba anayateka maisha ya watu wengi kupitia roho ya hofu, kwa sababu adui anaelewa ya kwamba kila mara uoga ama hofu inaposhika moyo wa mtu, imani inakuwa haifanyi kazi, imani inakuwa inalala, imani inaondoka ndani ya hicho chumba wakati hofu inatawala. Mahali palipo na hofu, imani haiwezi ikafanya kazi. Kumbuka Biblia inasemaje kwenye kitabu cha Waibrania sura 11 mstari wa 5, inazungumza kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Hii ina maana ya kwamba hofu inapotawala moyo wako ama maisha yako, imani haipo, na imani inaposhindwa kuwepo, unaposhindwa kumpendeza Mungu, ina maana adui amechukua nafasi, na adui anapochukua nafasi huleta uharibifu, huleta hasara, huleta vifungo, huleta nira na mambo ambayo yanayomtesa mwanadamu kwenye maisha. Sasa hofu ama uoga ni roho kamili, ni roho kamili, usisije ukachukulia poa. Hofu ni roho kamili na inawatafuna wengi sana. Yamkini ninazungumza na wewe na wewe inakutesa, inakutafuna. Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi sura yake ya 91, naomba tusome mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale hurukao mchana. Hutaogopa hofu ya usiku. Kwa hiyo hofu inamfanya mtu kuogopa. Hofu inapomvaa mtu inasababisha hasara. Ndiyo maana Bwana anasema hutaogopa hofu. Hii ina maana tu kuna watu ninazungumza na wewe unaogopa hofu, na kuna wengine ninazungumza na wewe hofu tayari imevaa moyo wako, imevaa moyo wako, inavaa moyo wako, inavaa moyo wako. Biblia inasemaje kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza sura yake ya 2. Tuangalie Timotheo wa pili tafadhali. Timotheo wa pili sura yake ya kwanza mstari wake wa 7. Neno la Mungu linasema, maana Mungu hakutupa roho ya hofu, roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Mungu hajatupatia roho ya woga. Woga ni roho ya shetani. Woga sio roho ya Mungu. Biblia inasema Mungu hajatupatia sisi roho ya woga. Hii ina maana anayetoa roho ya woga ni shetani. Shetani ni baba wa kugawa woga, ni baba wa woga. Kwa hiyo anapotaka kushambulia mfumo ama maisha ya mtu fulani, ataachilia woga, ataachilia woga. Na woga unapoingia kwenye moyo wa mtu, malango ya uharibifu yanakuwa wazi. Huna askari yeyote kwenye serikali ya mbinguni anayeweza tena kukusaidia wakati moyo wako umejivika uoga na hofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo maana hata usiku kuna mahali adui akitaka kuingia ama mchawi ataachilia vitu vitakavyosababisha uoga ndani mwako, kwa sababu uoga inahakikisha kwamba imani haifanyi kazi. Imani haifanyi kazi. Imani haifanyi kazi.
Ndio maana utasikia kuna vitu vinalia huku na kule, kuna vitu vinapiga, yani milio ambayo haujawahi kuisikia. Na mwanadamu kwa namna hiyo anapatwa na woga, hofu inaingia. Na woga ukiingia, nguvu ya Mungu inakuwa haiko active tena. Ulinzi wako mara moja unazoofika, usalama wako mara moja unakuwa matatani. Kwa sababu gani? Uoga umeingia, uoga umeingia. Watu wengi mumepokea taarifa mbaya, mumepokea taarifa mbaya siku za nyuma, na imesababisha uoga na hofu kuingia kwenye maisha yako, na tokea hapo mambo yako yamekuwa yakiharibika mara kwa mara. Magonjwa mengine yakazalika hapo, yakazalika hapo. Hofu na woga husababisha magonjwa ya akili, husababisha magonjwa ya tumboni, husababisha mfumo wa damu kuathirika. Hofu, woga. Sasa ni kwa namna gani tunaweza kushinda hofu ama woga? Kiingereza tunasema fear. Ni kwa namna gani? How can we conquer fear? Ni kwa namna gani tunaweza kushinda? Biblia inatupatia mwongozo kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza. Yohana wa kwanza sura yake ya 4. Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 18. Neno la Mungu linanena. Nasema, katika pendo hamna hofu. Katika pendo hamna nini? Hamna hofu ama hamna woga. Jambo la kwanza la wewe, namna unavyoweza kushinda hofu ama woga ndani yako, roho ya hofu, ni kutembea katika pendo, ni kutembea katika upendo. Inaendelea kusema, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu. Tembea katika upendo, mpende Mungu, mpende Mungu, penda familia yako, penda watu walio karibu na wewe. Kutembea katika upendo ni kushinda hofu, ni kushinda hofu. Hakuna namna ambavyo ukitembea katika upendo hofu inaweza kuvamia. Hakuna namna, kwa sababu ukimpenda Mungu utakaa karibu na Mungu, na Mungu anavyokupenda wewe hawezi akaruhusu uvamizi kwenye maisha yako. Hayo mawazo, kuanza kuwaza vitu ambavyo havipo, ukaribisha hofu. Mungu hawezi akaleta mabaya kwako, kwa sababu hawezi akakuumiza kiasi cha kukutupa mpaka kaburini. Hawezi Mungu, kwa sababu Mungu ni upendo. Kwa hiyo jambo la kwanza kushinda hofu, tembea katika upendo, katika pendo. Inaendelea kusema kwamba na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Tembea katika pendo na hofu itatupwa nje. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili ya namna ya kushinda hofu ni ufahamu wa uwepo wa Mungu. Ufahamu juu ya uwepo wa Mungu. Ni lazima uwe na ufahamu wa kutosha kumhusu Mungu na kuhusu uwepo wake kwenye maisha yako, kwa sababu ukisha kuwa na ufahamu na uwepo wa Mungu kwenye maisha yako, huna haja, huwezi ukaogopa kitu chochote. Huwezi ukamwogopa mchawi, huwezi ukamwogopa adui, huwezi ukaogopa mapepo, ama huwezi ukamwogopa mwanadamu yeyote. Ukisha kuelewa kuwa na ile consciousness ya uwepo wa Mungu, huwezi ukatembea katika hofu. Hofu haiwezi kukutawala. Hofu haiwezi kukutawala. Daudi anasema, nipitapo katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami. Kwa hiyo kutokujua, kutokufahamu kwamba Mungu yuko na wewe inakupa kushindwa dhidi ya hofu. Lakini ukisha kufahamu na kujua una nani ndani yako, kwamba nani anayezunguka maisha yako, kwamba umebeba nini ndani yako, huwezi ukashindwa na roho ya hofu. Kitabu cha Isaya, 41 mstari wake wa 10. Biblia inasema usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Unapoanza kuogopa tu, kile kitendo cha wewe kuanza kuogopa kwamba hili litatokea, kwamba hili linaweza likanipata, kwamba ninaweza nikawa hivi, kitendo cha wewe kuogopa tu tayari ni ushuhuda tosha kwamba huthamini uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni lazima uwe na ufahamu juu ya uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Biblia inasema kwamba usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Anasema nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, na nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Mtu wa Mungu, ninatamka kwa jina la Yesu, kila roho ya hofu, kila roho ya woga iliyokamata moyo wako, iliyokamata moyo wako, yes, iweze kuachia kwa jina la Yesu. Kila roho ya hofu iteketee kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila roho ya hofu iliyomshika mwanamke huyu, iliyomshika mwanaume huyu, come out in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu natangaza ushindi juu ya maisha yako katika jina la Yesu dhidi ya roho ya hofu. Njia ya tatu ya kushinda hofu ni kuwa na ufahamu kuhusu utambulisho wako, the consciousness of your identity. Kuwa na ufahamu wa kutosha kuhusu utambulisho wako, kuhusu identity yako katika Kristo, katika Yesu Kristo. Yaani ni kujua kwamba wewe ni nani katika Yesu Kristo. Ukisha kufahamu na kujitambua na kujua kwamba wewe ni nani katika Kristo, huna haja ya kuogopa chochote. Ukijitambua wewe ni nani, ukitambua utambulisho wako katika Kristo Yesu, hofu haiwezi kukushinda. Hiyo ni njia ya kushinda hofu. Ni lazima utambue, ni lazima ufahamu, uwe na ufahamu kuhusu utambulisho wako, kuhusu utambulisho wako. Hivi unajua kwamba watu wengi hawajitambui, watu wengi hawajui, haujui kabisa kwamba wewe ni nani katika Kristo. Kuna mambo yanakutokea, kuna vitu vinakutokea, kuna mambo yanakupata kwa sababu haujajua wewe ni nani katika Kristo Yesu. Haujaelewa utambulisho wako katika Yesu Kristo. Haujaelewa utambulisho wako katika Yesu Kristo. Wewe ni mwana wa Mungu. Wewe una haki kupitia kazi ya Yesu aliyoifanya msalabani. Wewe ni mzao mteule. Wewe ni kuhani wa kifalme. Wewe ni mtu takatifu. Wewe ni milki ya Mungu uliyetolewa gizani ukaingizwa katika nuru ya ajabu, ukaingizwa katika familia ya Mungu. Unayo haki ya kumiliki, unayo haki ya urithi, unayo haki ya kutawala kwenye serikali na kwenye ufalme wa baba yako. Ni lazima uelewe haya mambo matatu: kutembea katika upendo, kuwa na ufahamu kuhusu uwepo wa Mungu, consciousness of the presence of God, na la tatu, consciousness of your identity, knowing who you are in Christ. Ufahamu wa utambulisho wako katika Kristo, yani kujijua, kujifahamu, kufahamu, kujua kwamba wewe ni nani katika Yesu Kristo. Sasa hii hofu, hii roho ya uoga, hii roho ya hofu, kuna athari zake. Inaumba, ina create athari kwenye familia yako na kwenye maisha ya watu. Nataka nikuonyeshe hasara ambazo roho hii inatengeneza kwenye familia za watu wengi na kwenye maisha ya watu wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza, roho ya hofu ama hofu inavuta mambo asi, ina attract negativities, inaleta vitu asi, Vitu negative kwenye maisha ya mtu, lakini pia inafungua mlango wa adui kuingia, inafungua mlango kwa ajili ya adui, inafungua mlango kwa ajili ya adui. Ndiyo maana kila mahali ambapo umepatwa na hofu na roho ya woga, kuna kitu kilitokea, kuna jambo baya lilitokea, kuna magonjwa yalitokea, kuna jambo lilifanyika, kuna ujauzito uliharibika, kuna mtoto alipatwa hasara, kuna ajali ilitokea, kuna mambo yaliharibika, kuna biashara iliharibika, kuna mambo yalizuilika, kwa sababu hofu ama woga unafungua mlango adui kuingia, unafungua mlango wa uvamizi, adui anapata nafasi na kuingia. Sikiliza nikuonyeshe. Sikiliza nikuonyeshe. Hivi unafikiri kwamba ukiogopa kitu ndicho kuepukika? Hapana. Kanuni ya kiroho na kibiblia, kile ambacho unachokiogopa, kile unachokihofu, kile unachokiogopa ndicho kinachotokea, ndicho kinachoenda kutokea. Kile ambacho unakiogopa ogopa sana kwamba kisitokee, ndicho kitatokea, ndicho kitatokea. Hebu angalia maisha yako kwanza, yapime, fanya tafiti mwenyewe. Fanya utafiti mwenyewe. Mambo uliyowahi kuyaogopa ndiyo yalitokea. Nikuonyeshe hili jambo kwenye Biblia. Kitabu cha Ayubu. Ayubu sura yake ya 3 mstari wake wa 25. Sikiliza, usiogope mtu wa Mungu. Hata kama mazingira yanasema nini, hata kama watu wanazungumza nini, hata kama serikali inasema nini, hata kama wachawi wanasema nini, hata kama mizimu imepanga nini, hata kama majirani wamesema nini, wamepanga nini, wamekusudia nini, do not be afraid, don't fear anything. Usiogope. Usiogope. Isaya 51:10 anasema usiogope, usiogope, usiogope. Hebu angalia, kila unapoogopa ni kitu gani kinatokea? Nikuonyesha kwenye Biblia yako kitabu cha Ayubu, Ayubu sura ya 3 mstari wake wa 25. Sikiliza, sikiliza. Biblia inasema hivi: maana jambo hilo nichalo hunipata, nalo linitialo hofu unijilia. Ngoja nikurudilie. Nasema maana jambo hilo nichalo hunipata, nalo linitialo hofu hufanya nini? Linalokutia hofu linafanya lina. Biblia inasema hunijilia. Tafsiri yake ni Ayubu, kilichokuja kutokea, kuachana na kwamba Mungu amempa adui access kwenye maisha ya Ayubu, lakini mambo mengine yaliyokuja kutokea kwenye maisha ya Ayubu, Ayubu anatuambia hapa kwamba kile anachokuwa anakiogopa, kile anachokuwa anakihofu ndicho kinachompata, ndicho kinachotokea. Kile anachokiogopa sana ndicho kinachotokea kwenye maisha yake. Chochote ambacho utakachokiogopa kwenye maisha yako ndicho kitakachotokea. Kuna mtu unaweza kuwa unapitia mateso kiasi kwamba tokea ulipoingia kwenye ndoa wewe ni miscarriage, umepoteza sijui ujauzito 2, 1 ama 3, na hilo jambo unaendelea kuliogopa. Kila mara mke wako anaposhika ujauzito ama kila mara unaposhika ujauzito unasema jamani, hili jambo tena litanitokea kweli, sitapoteza tena ujauzito, na linatokea. Ni kwa sababu kuna roho ya hofu. Ninaamuru hiyo roho ya hofu ndani yako ikuachie in the mighty name of Jesus Christ, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hiyo roho ikuachie, hiyo roho ya hofu, hiyo roho ya hofu, hiyo roho ya hofu ikuachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai. Upatapo nafasi, ombea jambo hilo, ombea jambo hilo kwenye maisha yako. Wewe ambaye kila mara kila unachokiwaza kinakutokea, hakikisha unakishughulikia. Hakikisha unakishughulikia. Unaogopa umefungua biashara, unaogopa hii biashara nayo tena itaharibika. Unaogopa hivi, nimeenda kuomba tena kazi pale, watanipa ama hawatanipa? Unaogopa, na hilo jambo linakupata moja kwa moja. Sikiliza, usiogope. Biblia inazungumza mara kadhaa, usiogope. Mungu anatuambia usiogope, niko pamoja nao. Don't be afraid, do not fear. Biblia imezungumza mara nyingi sana, Mungu amesema sana kwamba usiogope, usiogope, usiogope.
Kuogopa sio jambo la kimungu. Kuogopa ni mfumo wa kishetani. Kuogopa ni silaha ya shetani. Kuogopa ni silaha ya shetani. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo hofu inasababisha kwenye familia yako ama kwenye maisha yako ni kuhakikisha kwamba ina attract, inaleta mambo asi, negatives, lakini pia inafungua mlango kwa ajili ya adui. Unaweza ukasoma pia kitabu cha Mathayo sura yake ya 14 mstari wake wa 30. Unaweza ukajisomea kwa wakati wako. Jambo la pili, unaweza ukasoma pia kitabu cha Mithali, Proverb chapter 10 verse 25 24. Mithali sura yake ya 10 mstari wake wa 24. Mtu wa Mungu, anything you fear shall happen to you. Mithali 10:24 inasema, aogopacho mtu asiye haki ndicho kitakachomjilia, na wenye haki watapewa matakwa yao. Wenye haki watapewa matakwa yako. Haogopacho mtu ndicho kimjilia. Anything you fear shall happen to you. Chochote unachokiogopa kitakupata. Usiogope. Jambo la pili ambalo roho ya hofu inaatharisha kwenye maisha yako na kwenye familia yako ni kwamba hofu ama roho ya hofu ina provoke, inasababisha negative on your life, inasababisha asi, mambo asi kwenye maisha yako, inasababisha mambo asi kwenye maisha yako. Yaani taarifa mbaya mbaya tu, taarifa mbaya mbaya tu kwenye maisha yako inasababisha taarifa mbaya mbaya tu. Lakini pia jambo la tatu, inasababisha matokeo mabaya. It provoke negative outcomes. Hii roho ya hofu inasababisha matokeo asi. Unapoanzisha biashara inasababisha matokeo asi. Unapoingia kwenye ndoa asi, kwenye huduma asi, kwenye uchumi asi. Sikiliza mtu wa Mungu, omba sana kwa ajili ya jambo hili. Don't be afraid. Usiogope. Usiogope. Kile ambacho roho ya hofu inafanya kwenye maisha yetu, inatuweka chini ya utumwa, inatuweka chini ya vifungo, chini ya bondage, chini ya, yani roho ya hofu inatengeneza vifungo kwenye maisha ya mtu. Nisoma kitabu cha Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili tafadhali, sura ya kwanza mstari wa 7, Waibrania sura 2 mstari wa 14 hadi 15. Usiogope. Don't be afraid. Usiogope. Usiogope. Sasa naomba nikupe maelekezo namna ya kushughulikia unapokuwa kwenye maombi binafsi. Hakikisha unaingia kwenye maombi binafsi. Hakikisha unaingia kwenye maombi binafsi. Popote pale unaponisikia, kila kipengele nimeanza kukuonyesha roho ya hofu ni nini, lakini pia namna ya kuishinda. Sasa tunapofika kwenye namna ya kuishinda, vile vipengele vitatu, omba kulingana na maarifa uliyoyapokea. Sema, ninatangaza ushindi dhidi ya roho ya hofu kwenye maisha yangu. Ninakataa. Utambulisho wangu ndani ya Kristo Yesu ni kwamba mimi sitashindwa, mimi ni wa kushinda. Unatumia pia Isaya 41 mstari wa 10 kwamba sitaogopa, sitaogopa. Kila roho ya hofu kwenye maisha yangu, kila roho ya hofu kwenye familia yangu ninaikataa. Natangaza ushindi dhidi yako ewe roho ya hofu. Unaomba kwa namna hiyo, huku ukielewa utambulisho wako ndani ya Yesu. Kipengele cha pili ilikuwa mambo ambayo athari ambayo roho ya hofu inasababisha kwenye familia zetu na kwenye maisha yetu. Nimekuambia hapo. Hasa hizi hasari zote, unaingia hasari moja mpaka Ya kwanza mpaka ya tatu unazikataa. Kila matokeo asi kwenye maisha yangu ninayakataa. Kila matokeo mabaya ninayakataa. Kila malango yaliyofunguliwa kupitia roho ya hofu ninayafunga, ninayafunga, ninakataa. Sitaogopa chochote tena. Chochote ambacho kilichofunguliwa malango cha yani unakataa, unatumia nguvu za Roho Mtakatifu, lakini pia damu ya Yesu kufunga malango yote ambayo roho ya hofu imefungua na kukataa roho ya hofu kwenye familia yako na kwenye maisha yako. Lakini pia kipengele cha tatu ni kwamba roho ya hofu inafanya nini kwenye maisha yetu? Tumesema kwamba roho ya hofu ina create bondage. Roho ya hofu inatengeneza vifungo, inatengeneza vifungo kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo unatumia nguvu ambayo Biblia inasema kwenye Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7 inasema hatukupewa roho ya hofu, hatukupewa roho ya woga. Unasema ndani yangu sikupewa roho ya woga, nimepewa roho ya nguvu, nimepewa Roho Mtakatifu. Kwa nguvu za Roho Mtakatifu ninavunja kila vifungo vya roho ya woga, roho ya hofu kwenye maisha yangu, kwenye biashara yangu, kwenye ufahamu wangu. Unakataa, unatumia nguvu za Roho Mtakatifu na damu ya Yesu Kristo. Na baada ya hapo utasoma Zaburi ya 91, utaanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wake wa 7. Unaweza ukasoma hiyo Zaburi yote ya 91 ama unaweza ukaishia mstari wa 7. Kila mstari unausoma na unaomba kulingana na mstari uliousoma. Hayo ndiyo maelekezo. Mungu akubariki sana. Na baada ya maombi hayo yarudilie mara 7, yarudilie kila siku, kila siku. Utaona kile ambacho Bwana ataenda kufanya kwenye maisha yako, na kile ambacho ulichokuwa unakiogopa hutakiogopa tena, na utaona matokeo yanakuwa mazuri kwenye maisha yako na utaleta shuhuda. Mungu akubariki sana. Namba zetu za mawasiliano ni alama ya kujumuisha 2778624371 8. Na wewe unatufuatilia kutokea YouTube, namba zetu ziko hapo. Hakikisha una share kile ambacho Bwana amefanya kwenye maisha yako baada ya maombi haya. Mungu akubariki sana. Katika jina la Yesu Kristo ninavunja kila vifungo vya roho ya hofu kwenye maisha yako, na kila chochote kilichosababishwa na roho ya hofu ninakikataa kwenye maisha yako. Kila matokeo asi ninayabadilisha yakawe chanya. Kwako hakutaharibika kitu, kwako hakutakuwa na hasara, kwako hakutakuwa na uonevu tena, katika jina la Yesu Kristo. Pokea neema ya kustawi na kuendelea, pokea neema ya kuongezeka, pokea neema ya kumiliki na kutawala katika jina la Yesu Kristo. Kila patterns, kila vifungo vya roho ya hofu, kila vifungo vilivyosababisha na roho ya hofu, roho ya woga kwenye maisha yako, kwenye familia yako, inaleta matokeo asi, inaleta matokeo mabaya, inazalisha hasara, inazalisha kila ambacho kinacholeta machozi kwako. Kwa jina la Yesu ninaharibu hizo roho, ninaharibu hizo roho, ninaharibu hizo roho za hofu. Roho ya hofu toka kwenye familia hii, toka kwenye familia hii, toka kwenye familia hii, toka kwenye maisha ya mtu huyo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, awe huru kutoka kwenye roho ya woga, awe huru kutoka kwenye roho za hofu, roho ya hofu, roho ya hofu, kwa jina la Yesu. Achia maisha ya mtu huyu na awe huru kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana. Na kama unatufuatilia kutoka njia ya WhatsApp, hakikisha kwamba unawatumia na wengine wote audio hii. Na kama unatufuatilia kutokea hapo YouTube, hakikisha kwamba una subscribe na unabonyeza alama ya kengele na una share kwa wengine. Mungu akubariki na uwe na wakati mzuri. Shalom.